Tukapata fursa ya kuzungumza na mashehe mbalimbali, akiwepo ni Sheikh Al-Amin ambaye anaishi Kisesa, alikuwa ni mtu wake wa karibu, ili katika mambo mbalimbali wameshirikiana. Hivyo tukatamani kumuuliza lolote juu ya msiba huu. Sheikh, karibu Sheikh.
Asante.
Kwa majina mimi naitwa Abdulwahab Shaban Sheikh.
Mashallah, mimi naitwa Al-Amin bin Amr bin Abbas. Naam.
Sheikh, tumekuona ukihudhuria kwanza kwenye darsa mbalimbali za msikiti huu, na leo tumekuona katika msiba huu.
Naam.
Tunatamani kujua wewe na marehemu aidha kwa mna ukaribu wowote?
Do, subhanallah. Marehemu mimi na yeye tulikuwa marafiki wakubwa, urafiki wetu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Nimemfahamu marehemu tangu nimekuja Mwanza hii kwa kazi ya da'wa. Alikuwa ni mpenda sana darasa, ni mtu mwenye kutoa sana darasa, hotuba na kadhalika, lakini pia marehemu akawa rafiki yangu. Hata barabarani, njiani, Kisesa, wapi, akiniona sasa nimesubiri gari ama niko kwenye mambo yangu, atasimama na kunisalimia na kukumbatiana, kufarijiana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu muhimu, ni shekhe lakini mwenye maadili. Ni shekhe mwenye malezi ya kulelewa akaleleka. Mashehe zake alimsomesha Shekhe Hamza Mrara huyu, walikuwa ni mashehe wenye kabuli, wenye ucha Mungu, wenye kabuli. Kifo chake kimetia kidogo simanzi kwenye moyo, kwa sababu amekufa bado tunamhitajia sana katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Ra'd anasema, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusu min atrafiha wallahu yahkum la mu'aqiba li hukmihi wa huwa samiul alim. Anasema Mwenyezi Mungu, hivi hamuoni, hamtazami nyinyi wanadamu kama Mwenyezi Mungu anaipunguza ardhi kwenye ncha zake? Sasa ncha zake ni zipi? Ncha za ardhi ni zipi? Pembe za ardhi ni zipi ambazo zapunguzwa? Pembe za ardhi ambazo zapunguzwa, wanazuoni sema ni wanazuoni kufa.
Subhanallah.
Akifa shekhe, maana yake ardhi imeguka, inameguka ardhi kwa kufa wanawazuoni. Wallahu yahkumu la mu'aqiba li-hukmi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye hukumu na hukumu yake Mungu hairudi. Kwa hiyo ndio maana hata shekhe mauti yanamfika akishapangwa lazima aende, kwa sababu hukumu ya Mungu haifanyiki.
Badilisha.
Huwa samiul basir samiul alim, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi mwenye kusikia waja wake. Ila kifo cha Shekhe Hamza kimepatia mafunzo makubwa, lakini tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi.
Katika dua Mtume sallallahu alayhi mtu akifa tumuombee dua, tumwambie Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, abdilhu dara khaira min diyarihi, mbadilishie nyumba katika majumba yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana kwa anakoenda kuna maisha mengine pia, barzakhi, majumba, wa ahla min ahlihi wa zawja min zawjatihi, na watu katika watu wake na wake katika wake zake, amfanyie badali, amfanyie vitu vizuri, amliwaze kwa vitu hivyo. Kwa hiyo inshallah la kufanya ni kumwomba Mwenyezi Mungu, Allah amrahamu, ampatie makazi mazuri, na inshallah siku ya kiyama tuwe naye peponi sote pamoja, kama tulivyokuwa duniani tukifanya mambo ya Mwenyezi Mungu, tukae katika hali hiyo inshallah, ndio hilo kubwa zaidi.
Sheikh Tuko amefariki katika mwezi mtukufu wa Rajab.
Naam.
Kipi cha kuwanasihi wale ambao sisi bado tuna afya na tunaendelea kuishi katika maisha haya ya duniani, hawa na wale ambao wanautazama muda huu, kuna kipi cha kuwanasihi muda huu ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab?
Naam, sasa kwa nasihi kwanza, Sheikh Hamza Mrara kafariki katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni wa baraka, mwezi mtukufu adhimu. Mtume anasema shahru Rajab shahru asab, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kumiminiwa rehema na baraka na neema. Kwa hiyo lakini amefariki muda ambao ni mzuri pia, mwezi wa istighfari. Shahru Rajab shahru istighfari ni mwezi wa watu kumrejea Mwenyezi Mungu, kutubia na kuandaa nyoyo zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni mwezi ambao katika miezi mitukufu ile minne kwenye 12, basi minha arba'atul hurum, ile minne mitukufu Rajab na wenyewe himo. Kwa hiyo tuna imani pia kafariki muda mzuri. Na mwezi huu wanazuoni wengi wamefariki wengi wa Rajab. Si kuna siri gani? Si ndio utukufu wenyewe huo? Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi, lakini kubwa zaidi tunamjengea bana nzuri, kwa sababu kafa kwenye mwezi mzuri na alikuwa ni mtu mwenye matendo mazuri. Inshallah atakutana na watu wazuri inshallah.
Tunashukuru Sheikh.
Asante sana.
Aliyoko mbele yenu ni Sheikh wetu miongoni mwa Sheikh tunawategemea Mwanza.
Hivyo yale ambayo ameyazungumza, Allah amhifadhi na mjalie umri mrefu ili tuweze kunufaika naye.
Amin. Amin.
Wale ambao wametazama muda huu, usisahau kusubscribe channel yetu, vile vile kuandika comment na maswali yoyote ambayo unatamani kuyauliza, inshallah tutawasilisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.